Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu, unapozidi kutafakari zaidi, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na hilo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi niweze kuanzia na eneo la Ruai ambapo kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi buda mmoja kutoka hapa alianza kumvuruga shambaboi wake baada ya kuoa mwanamke mrembo kuliko mkewe. Hey. Yaani unajua kuna watu wa ajabu. Huyu ni mdosi jamaa, lakini unajua amechukua kijana na kijana amefanya hapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo basi jamaa akawa wameishi na huyu kijana vizuri, kijana anamfanyia kazi vizuri. Ikafika wakati wa kuoa, kijana akapata msichana msupu, mrembo, msichana mzuri, jamaa akaoa. Na unajua huyu mdosi alikuwa na boma kubwa, kwa hivyo akaambia kijana, feel free, ukae kwangu, nimekupatia nyumba ile servants quarters pale ni yako. Kwa hiyo hata ukipata mke, badala uwe kila wakati unaomba ruhusa kwenda, ni heri basi oa tu kae naye pale. Lakini la ajabu ni kwamba kulingana na sema sema za mtaani hapo ni kwamba huyu jamaa yasemekana kwamba huyu shamba boy alioa mke akapata mke mrembo, na kulingana na sema sema anasema kwamba ni mrembo kuliko mke wa bosi wake. So bosi wake akaona hapa, akaanza kusumbua sumbua huyu kijana, anampeleka huku na kule, kumbe nia yake anataka kupindua serikali. Really? Mtu na mali yako na boma lako, mbona huyu kijana mwenye hana hatia, hana yani hana, anang'ang'ana ku make ends meet, alafu ndio huyu anataka kuharibu boma yake, ndoa yake. Kijana alipogundua kumbe huyu jamaa anataka kupindua serikali, akamwambia hata kama ni kazi kaa nayo, sitaki kazi yako. Akatoka na mke wake akaishia. Nafikiria ilikuwa ni funzo kwa huyu mzee, na walikuwa wameishi na huyu kijana vizuri. Tamaa ilimuua fisi. Haya, sijui kama atapata shamba boy mwingine mwenye adabu na mwenye ataishi naye miaka nyingi kama huyu. Naam, na alikuwa kijana mwaminifu sana kwa kazi. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka Sokoke. Sokoke kwa kule Kilifi. Kule Sokoke Kilifi, jamaa mmoja wa hapa aliacha kazi na wanawe na kutorokea kwa mpango wa kando. Naam, aliacha mkewe, I mean. Kuna jamaa mmoja katika eneo hili la Kilifi. Eneo la Kilifi ambayo inasemekana kwamba eneo linajulikana kwa Sokoke. Alifika mahali, sijui nini ilimuingia. Jamaa akaamua kuacha mke wake na watoto. Akatoka akaenda, asijulikana alikoenda. Kumbe anaenda kwa mpango wa kando na akaenda akapotelea huko. Akakaa huko. So siku moja akarudia mawazo yake akasema, sijui kiliumana kule ama kulifanyikaje. Na akaamua wacha nirudi kwa familia yangu. Sijui ni kama mwana mpotevu alipotea alafu anarudi kwake. Aliporudi nyumbani kwake akijua kwamba ametulia sasa, akasema wacha nirudi nitunze boma. Akapata jamaa lingine liko hapo, kuna lijamaa. Akapata kuna jamaa amekuja ametawala boma lake. Yaani kuna new uncle in the house, new baba watoto wake in the house. Akiwa ni wewe utafanya, utajilaumu mwenyewe kwa sababu ulienda mwenyewe, ama utakasirikia mke wako, mbona mtu mwingine amekuja kwa nyumba yangu? Na ulienda ukaenda huko ambia mtu ukienda, ulitoroka na akapotea potea kabisa. Baadaye akagundua kwamba kwa mpango. Haya. Sasa kama wewe ni huyu mzee utafanya, na kama wewe ni mama utafanya, na kama wewe ni huyu jamaa na watoto, what will you do? Naam, nikatoka kule basi eneo la haya yalifanyika kule Sokoke Kilifi. Nikatoka kule basi nikavuka nikafika eneo la Kericho mjini. Kericho mjini nako kulitokea kizaza kingine cha ajabu ajabu, ambapo jamaa mmoja anayefanya kazi katika mji huu alipigwa na butwa mkewe alipomwambia kuwa anajua huwa anashiriki usherati na kijakazi wao, na kisha akaongeza huwa kuwa hana shida na jambo hilo, lakini bora tu asimpachike mimba. Hapa ndio usherati umefikisha watu. Yani mama, yani mzee anajifanya hajui, akapatwa na ujinga, akaona kwamba hata mke wangu hajui, akashtuka mke anamwambia fanya hivi, ukipatia msichana wenyewe mimba utafanyaje? Hey, mzee anashtuka akamwambia najua. Hey. Na kabisa hii mambo na wazee utosheki na mke wa utosheki, si ukuwe mwaminifu tu for once. Huwezi ridhika na okay. Sheitani ashindwe. Sema amen. Naam, na vile vile pia nikamalizia eneo la Katwani kwa kule Tharaka Nithi. Watu wa Tharaka Nithi mpo. Ambao kisanga kilizuka katika boma moja wakati mwanadada mmoja alipomfokea mumewe kwa kumpatia lifti mpenzi wake wa zamani. Na kulingana na habari ni kwamba jamaa huyo alikuwa akirudi nyumbani kutoka mjini, alipofika stage akiwa na mrembo aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, mkewe aliyekuwa amefika kumlaki ili waende shopping, alipandwa na mori kumuona kipusa akishuka kutoka kwenye gari la mumewe.
Ni mama ndiye huyu mama mke wa huyo jamaa ako na wivu mbaya zaidi, ama jamaa alikosea kubeba mpenzi wake wa zamani? Ni mtu amempata stage akasema sikunipatie lift. Mama alikuwa ali overdo ama ni mzee alikosea? Tafakari zaidi, wasemaje? Ni katika Pitapita za kwangu asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji. Hey, ulimwengu na mambo. Lakini zaidi ya yote tuzidi kuwa waaminifu kwa ndoa zetu, na zaidi pia waaminifu kwa wake zetu, kwa waume zetu, na zaidi kwa Mungu. Tumwangalie Mungu. Unapofanya lolote unalofanya, je, ukidhani kwamba huonwi na yeyote, wajua kwamba Mungu anakuona? Tafakari zaidi. Ni VMM kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.